Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, sidhani kama nina jipya zaidi la kuongeza, sababu nilishatoa makaribisho na shukrani, lakini nifanye lile ambalo ndugu yangu Deus kaniomba kwa niaba ya foundation kulifanya. Inanipa heshima kubwa sana kutumia fursa hii kumwalika na kumkaribisha mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuja kutoa hotuba yake ya ufunguzi. Lakini kabla sijamwita hapa juu, kuna kitu kimoja nataka nikiseme kutoka moyoni, kwa sababu najua yeye hata kisema. Huwa tuna lugha zetu Zanzibar kutokana na utamaduni wetu, na katika hili napenda nirejee kwamba tunaamini huko alikolala Maalim Seif Sharif Hamad, leo roho yake itakuwa radhi sana kwamba shughuli hii inafunguliwa na mtu kama Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Nasema hivi kwa sababu tunajua wengi Mheshimiwa Othman hakuwa katika siasa, alikuwa katika utumishi serikalini. Lakini hata wakati huo wengi labda walikuwa hawajui, Mheshimiwa Othman alikuwa mmoja katika watu wa karibu sana na Maalim Seif Sharif Hamad na akimwamini sana. Mara nyingi mimi nikipewa fursa ya kutumwa katika mambo ambayo alikuwa akihitaji ushauri wa mambo mbalimbali hasa katika sheria. Lakini naamini vile vile atafurahi zaidi kwa sababu mkutano huu maudhui yake ni suala la elimu. Na naamini wengi wanaomfahamu Mheshimiwa Othman watakubaliana na mimi kwamba kama kuna mtu ambaye Zanzibar kwa sasa tunaye mwenye maarifa makubwa na mambo mengi na mwenye kuwa na dira ya vipi Zanzibar tunaweza kukwamuka tukitumia elimu, basi mmoja ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Kwa hivyo nadhani mbali ya kwamba yeye ni mmoja katika waasisi wa taasisi hii, lakini ni faraja kubwa leo kupata nafasi hii ya kumsikia kutoka katika kinywa chake nini anataka kutuambia kwa mtazamo wa foundation, lakini pia kwa mtazamo wake kama kiongozi wetu katika nchi akiwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, vipi analiona swala hili hasa katika maudhui ambayo tumeyachagua kwa mwaka huu, ambayo tumesema ni elimu na ukuzaji wa vipaji, ubunifu na uwezeshaji. Naamini tutayasikia mengi kutoka kwake na tutafaidika sana sana, na naamini pia atachangia sana katika mjadala ambao tutakuwa nao ndani ya siku mbili hizi. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa sana na kuomba rasmi Mheshimiwa Othman Masoud Othman uje jukwani utupe maarifa na weledi ulionayo, na kisha utufungulie rasmi mkutano wetu mkuu huu wa pili wa Maalim Seif Foundation katika kuadhimisha na kuyaenzi maisha ya mzee wetu Maalim Seif. Karibu sana Mheshimiwa Othman.